Huyu ni mwanzilishi wa kituo cha Misanah Foundation na vile vile ana Sober House ambayo ipo kule Kigamboni. Mara nyingi huwa tunakuwa naye kwenye Mama Mia na vipindi vyetu vingi tu ndani ya EastAfricaRadio. Sasa hawa ni miongoni mwa vinara wetu. Dada Pili, karibu sana.
Asante sana.
Habari za majukumu?
Salama, ingawa naumwa kifua, sauti yangu haiko vizuri. Nashukuru. Samahani kwa kuchelewa.
Hali ya hewa nini?
Hali ya hewa nafikiri.
Usijali.
Pole.
Asante.
Naamini kwa muda huu ambao tunao watu watapata kitu.
Yes.
Tunaangalia ukali uliopitiliza na athari zake, na tumeona vitendo vya ukatili, udhalilishaji kwa watoto bado vinaendelea kuchukua nafasi katika jamii yetu.
Yeah.
Watu wanasema kwamba moja ya sababu ni ukali uliopitiliza, ndio maana watoto wanashindwa kuripoti yale matukio kwa wazazi wao. Wewe unakubaliana na hili
Kwa 100% kabisa.
kwa sababu gani?
Unajua wazazi wengi wa Kitanzania kama alivyosema rafiki hapa kwamba yani wazazi wanakosa ukaribu na watoto.
Kandi.
Kwa hiyo wazazi wengi wa Kitanzania, themanini wazazi, lakini nami pia ni mzazi, anafikiri kipigo au ile ukali ndio utamfanya mtoto abadilike.
Ndio.
Yaani mtu anafikiri kumkaripia mtoto kuwa adui kwa mtoto labda ndio utafanya mtoto anyooke, lakini si kweli. Mtoto role model wake wa kwanza ni mzazi. Yaani hivyo wazazi tuelewe. Yaani mtoto anapokuwa, mtu wa kwanza anayemuiga tabia zake ni mzazi wake.
Sawa sawa.
Sawa. Kwa hiyo mtoto anakopi kila kitu kwa mzazi. Kwa hiyo utakapomfanyia mtoto wako ukatili, ikiwa kumpiga, kumfokea, kila saa kumsema sema, manake unatengeneza mzazi kama wewe wa miaka ya baadaye. Kwa maana hiyo humjengi mtoto.
Nakuelewa vizuri.
Kwa maana hiyo unajua mtoto mdogo bado kuna vitu vingi anajifunza kila siku. Kwa hiyo unaanza kumtengenezea ukatili mtoto wako akiwa bado mdogo. Kwa maana hiyo unaanza kumwekea roho ngumu. Matokeo yake mzazi, mimi mwanangu hata nikimpiga haumii, sugu, yani unajisifia yani kumtengenezea mwanao usugu. Sasa umemtengenezea usugu mwilini, umemtengenezea usugu kiasi gani kwenye moyo wake? Kwa hiyo unajikuta vitoto vyenyewe unakuta vinafanyiana ukatili, kumbe wanakopi kwa wazazi wao. Yaani wazazi wengi wa Tanzania hawaamini katika kumwelimisha mtoto, katika kumwelewesha mtoto.
Bila kumpiga, kumtusi.
Yaani mtu anaona kumwelimisha mtoto au kumweleza mtoto kwa utaratibu akakuelewa, anaona kama anapoteza muda wake.
Yes.
Yaani aache kuwahi vikoba, aache kuwahi sijui mambo yake, aache kuwahi kwenda kwenye baa, eti akae chini na mtoto aanze kumweleza kwa utaratibu. Anaona kama vile hatomuelewa. Matokeo yake anampigia makelele. Sasa matokeo yake yale makelele yale mtoto anayazoea kwenye masikio yake. Kinachofuatia mtoto hata kama ukitaka kumrekebisha unapata tabu, hawezi kujirekebisha wala hawezi kurekebishika tena, kwa sababu yale makelele ambayo unakuwa umezoea kumpigia, anaona ni kawaida tu yeye kwenye maisha yake. Kwa hiyo hata shuleni atapunguza ile performance yake shuleni, hawezi kuwa na ile tabia ambayo inatakikana kwa mtoto, kwa sababu tayari ameshaathirika kisaikolojia. Kwa hiyo mtoto anaanza kuona uadui kuanzia nyumbani. Kwa hiyo anaona uadui kuanzia nyumbani, na hata shuleni akifanyiwa ukatili anaona ndo maisha. Umeelewa? Kwa hiyo hata akienda kufanyiwa labda mambo ya ubakaji au vitendo vingine vibaya, hawezi kuja kusema nyumbani kwa sababu tayari ukatili ushaanzia nyumbani. Kwa hiyo huyu mtoto anakuta hana rafiki. Yaani hana yule mtu ambaye atakaa naye karibu amueleze shida zake. Mtoto unakuta hana hata mtu ambaye atamwambia mama hiki kitu nimefanyiwa hivi. Kwa hiyo unakuta anaogopa kwa sababu ushaanza kumfanyia ukatili. Hajaosha chombo vizuri, wewe, na matusi nakwambia mtu. Yaani amefanya kitu tu kadogo, wewe. Sasa unakuta yule mtoto hata akifanyiwa kitu anahisi kwamba utakuja umfokee vile vile au utampiga zaidi. Kwa hiyo inabidi avumilie yale mateso yake na anazidi kuathirika kisaikolojia. Kwa hiyo nyumbani tunamshambulia, mitaani wanamshambulia. Kwa hiyo unajikuta mtoto anakuja kukua, ndio sasa mtoto anaamua kuingia kwenye dawa za kulevya. Tunazidishiwa sisi kazi sasa. Mtoto anaingia kwenye magrupu ya ovyo ovyo, mtoto anaamua kutoroka nyumbani, anakuwa mtoto wa mitaani. Si kwamba watoto wa mitaani ni mayatima wale.
Ni kweli
Yes.
Watoto ingekuwa sisi wazazi tunachukua majukumu yetu ipasavyo, kungekuwa hakuna wale watoto wa mitaani. Kwa sababu mzazi si lazima ule ambaye umemzaa mtoto wako, hata wewe jirani, kama unaona jirani yako anamfanyia mtoto ukatili, wewe unaweza ukachukua jukumu la kumshauri jirani yako hata kama si mtoto wako, na ukawa mkali kabisa, ukampeleka hata polisi kwamba ukimfanyia mtoto ukatili, polisi namba zipo, unapiga simu polisi, kuna mtoto hapa anafanyiwa ukatili.
kabisa.
Lakini sikufichi, polisi huwa wanatoa namba. Ukienda polisi kuna dawati la jinsia na mambo ya watoto. Polisi wanatoa namba, lakini eti unakuta mtu Zile namba hata hazitumiki. Hata akiona mtoto anapigwa, jirani anakaa tu anatazama pembeni.
Anaangalia.
Yaani anaona kama vile mzazi huyu anafanya kitu sawa kwa sababu yule ni mtoto wake. Kwa hiyo kumbe kwamba wewe ni mtoto wako una haki ya kumpiga.
Mhm.
Kumbe wewe jirani una uwezo wa kumuokoa mtoto asiathirike ili yule mtoto asije kuathiri watu wengine.
Sawa sawa.
Pengine mzazi anapiga mtoto wake, mzazi amechanganyikiwa.
Yes.
Unajua kuna wazazi wengine tunawaona wazima jamani, kumbe akili zao ni fyatu kabisa.
Sawa sawa.
Kwa sababu mimi nasema kweli, kwa sababu unaweza kuona mzazi anapiga mwanae, anapiga kipigo, yani kipigo cha
Ni kweli.
Kuna mmoja alipiga mtoto wake mpaka alipoteza maisha, na hii yote aliletewa ripoti kwamba mtoto ameiba shilingi 1,000 ndani.
kinyama. Sasa huyo ni mzima. Sasa huyo ni mzima.
Kwa hiyo alipiga yule mtoto, yule mtoto aliingia tu ndani alilala, na ndio akalala akalala.
Huyo Sasa huyo ni mzima. Huyo sasa unaona mtu kama huyo sio mzima. Kwa hiyo wewe unatakiwa nyinyi majirani mumsaidie kumchukua, mumpeleke Mirembe, mumpeleke hospitali ya akili pale Muhimbili, mumpeleke sijui wapi.
Sawa sawa. Mhm.
Yaani mumsaidie kwa sababu pengine na yeye ana matatizo ambayo yanamsumbua ndani kwa ndani.
Kabisa.
Mzazi mwingine kagombana na mume wake, basi hasira yote inahamia kwa watoto.
Anahamishia kwa mtoto.
Yaani sijui nisemeje, hasa sisi akina mama sisi. Yaani kiukweli tunapaswa kujichunguza kwa sababu tuna roho ambazo yaani kidogo tu umekorofishana huko na mtu, basi hasira yote utahamishia kwa watoto wako, matusi. Alafu ukifikiria kwamba labda mtoto atajirekebisha kwa matusi, kesho na kesho kutwa mtoto atakuja kuwa bingwa la matusi huko mitaani.
Mm. Alafu unabaki unajiuliza imekuwaje?
Mimi sijui, oh, mwanangu nilikuwa nampa chakula, nilikuwa sijui nampa mavazi. Unajua mzazi ni zaidi ya chakula, ni zaidi ya mavazi.
Yes.
Yaani mimi nasema bora mzazi aleti chakula cha kutosha, haleti hela za kutosha nyumbani, lakini ana muda na wanaye.
Mm. Mhm.
Ndio.
Yaani anajituma, yani anatenga muda mzuri kwa ajili ya kulea wanaye. Lakini unakuta mzazi mwingine akitoka nyumbani saa 11 asubuhi, anarudi saa 3 usiku.
Sawa sawa. Watoto washalala.
Hapa katikati watoto hapa katikati mtoto anabakia na msichana wa kazi. Alafu cha ajabu sasa ukirudi nyumbani yule msichana wa kazi ni kumtukana, yaani yule msichana wa kazi unamtukana mbele ya wale watoto.
Mhm.
Wewe unashinda kazini, wewe ukiondoka msichana wa kazi anafanya nini? Naye anawatukana watoto, anawapiga. Kwa maana wewe mwenyewe unajikuta unaiunguza, yani unaichoma moto nyumba yako na unazidi kuimwagia petroli wewe mwenyewe.
Jamii sasa ifanye nini? Tu kama hivyo tushaona tayari mambo yashakuwa si mazuri. Na ndio maana hata naona wahenga wakaja na ule usemi kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, kwa sababu nyoka hawezi kuzaa mbwa. Hii yote ni kwa sababu mtoto anajifunza kutoka kwa wazazi wake.
Yeah.
Nini sasa tufanye?
Tujifunze, tukae. Unajua hauwezi kusema, unajua tabia, tuseme tabia haina dawa. Ni wewe mwenyewe tu kukaa kujitafakari.
Yes.
Hivi ninavyomlea mtoto wangu ni sahihi?
Ni sahihi.
Yaani tujifunze kutokana na makosa ya watu wengine. Sawa, ambayo yanaendelea, kwa sababu kila siku nasikia vyombo vya habari, vitu hivi vinazungumzwa kama sisi tunavyozungumza hapa. Unajua hatuyatoi tu hewani. Haya mambo tunayozungumza hapa ni mambo ambayo tunayaona yanaendelea kila siku.
Sawa sawa.
Kama mimi ni shuhuda, naletewa kesi, yani naletewa kesi za aina mbalimbali, naletewa kila siku, mimi napigiwa simu, sijui mama, naomba utusaidie, kuna mtoto analawitiwa, sijui kuna mtoto wa miaka 7, sijui unajua vitu kama hivyo, naomba utusaidie. Kwa maana hiyo unakuta mpaka mtoto anakwenda kulawitiwa, maana yake wewe mzazi hauna muda na mwanao.
Yes.
Sawa sawa.
Hauna muda, kwa sababu una uwezo wa kumchunguza mtoto wako mpaka miaka 14 ukamchunguza.
Eh.
Lakini kama hauna muda, mtoto lazima afanyiwe vitendo vya kikatili kwa sababu we muda huo huna. Kwa hiyo tutenge muda wazazi. Jamani, hata kama tunatafuta mapesa mabilioni na matilioni, lakini mtoto ni kitu cha thamani kuliko pesa.
Mm.
Huwezi kuthaminisha mwanao na pesa kiasi chochote.
Ndio.
Kwa hiyo tutenge muda kwa ajili ya hawa watoto, kwa sababu unapozaa, matarajio yetu watoto wetu waje wawe ni kina mama bora, kina baba bora.
Kweli kabisa.
Hakuna mzazi ambaye anataka mtoto wake aishie mikononi mwangu mimi kule Sober House.
Yes.
Sidhani. Lakini sasa kama wewe huna muda na watoto wako, ukai ukapangilia kuzungumza na watoto wako, kufuatilia matatizo yao, kuwafuatilia shuleni, kufuatilia nguo zao za ndani, kufuatilia mienendo yao, yaani naona kabisa unatengeneza mtoto jambazi, unatengeneza mtoto kahaba, yani bila wewe mwenyewe kujijua, lakini wewe ndiye ambaye unamtengeneza. Mwenyezi Mungu amekupa mtoto mzuri, yani Mwenyezi Mungu amekupa zawadi nzuri, lakini unaibadilisha ile zawadi kuja kuwa yani kitu kibaya sana kwa jamii. Kwa hiyo wazazi tujitafakari kuhusu malezi, tunaenda sawa. Alafu mtu mwingine anakuambia, oh, Sijui mimi maskini bwana, unajua mambo ya malezi ya hivyo ya kizungu. Yaani unajua eti kukaa kutenga muda kukaa na watoto ni mambo ya wazungu.
Ehe. Hiyo ipo sana hiyo.
So kweli.
Eh.
Mm.
Ndio.
Unajua kukaa na mtoto wako sio mambo ya wazungu. Yaani wenzetu mnaposema mambo ya wazungu, sababu wenzetu wanajua kulea, wanatenga muda na watoto wao.
Yes.
Na unakuta wazungu kweli hata muda na house girl saa zingine hana.
Wanathamini kile kitu.
Ni baba, mama na watoto wao.
Mm.
Kwa hiyo wanajipanga, wewe unakwenda kazini, mimi nakaa na watoto. Wewe ukirudi wewe utakwenda, mimi nakaa na watoto. Kwa hiyo lazima tu mtakuwa na muda na watoto wenu. Lakini unakuta eti nyie mnaona eti ni utajiri, eti nyumbani una mahouse girl watatu, eti mahouse boy wanne, unaona ni utajiri.
Mama, sisi tukitoka tumetoka.
Sio utajiri, mimi nasema, yani huo ni upungufu wa akili, kwa sababu yani wewe umezaa watoto wako kwa uchungu, kwa maumivu makali, alafu bado unampa watu, unawapa tu watu wa kulelea watoto wako. Eti kisa wewe unatafuta hela. Huwezi kuthaminisha pesa na mtoto. Ni lazima msichana wa kazi nyumbani aoshe vyombo, apike, afue, afanye vitu vingi, lakini wewe jali muda.
Kabisa.
Yani tenga muda na watoto wako.
Yeah.
Ikiwezekana kutoka shule kaa nao, kula nao. Tenga muda, sali nao. Yaani wazoeshe watoto kusali.
Ndio. Yeah.
Na baba na mama mnakaa hapo, mnapiga magoti, mnamuomba Mungu kwa pamoja. Asubuhi kabla hujakwenda shule, washike watoto wako, wakumbatie, yani watakie heri huko wanakokwenda.
Mm.
Mimi mtoto wangu hawezi kwenda shule bila kunikiss.
Yeah.
Sawa sawa.
Ya, mtoto wangu mimi ana miaka 2 anasoma baby class, lazima anikiss kwanza, alafu ndo aende shule.
Mhm.
Anajua mama anatakiwa to kiss. Mimi nimechelewa kurudi, atakaa na dada yake na dada yao wa kazi hapo, watakaa wasale, alafu ndo aende wakalale. Kwa ni lazima mimi mtoto wangu kike nimwambie nani alikugusa, nani alikukiss, nani alikufanya.
Sawa sawa. Mhm.
Nimwambia mtu mwingine yote asikukiss mdomoni.
Yeah.
Ni mimi.
Ni mimi na baba tu, mtu mwingine na mdomoni, na mimi na baba ni shavuni.
Basi.
No, mtu asikukiss.
Mm.
Kwa mtoto wangu ukiwa kiss, ukiweka mdomo anakugeuzia shavu hivi.
Sawa sawa.
Ya, ni kwa sababu nimewatengeneza wawe hivyo.
Yeah.
Unamtengeneza mtoto wako tabia zake bado mapema. Lakini kama wewe mzazi utafanya ukatili, unajifanya wewe ni simba, simba mwenyewe kwa watoto wake huwa mpole tu. Nenda
Ndio.
Sana.
mwituni kaone, hakuna simba mkana anawakusanya kusanya mtoto wake, nenda kaguse mtoto wake ona atakavyokukimbia,
Ni kweli.
We, utajuta.
atakavyokufukuza. Lakini sisi watoto wetu tunawatengenezea hatari sisi wenyewe.
Yeah.
Yaani mzazi unamtengenezea mtoto wako hatari, unalewa mbele ya mtoto, unatukana matusi, unajiona mjanja.
Unafanya vitu vya ajabu, unajiona mwamba.
Mimi mzazi wa hivyo namuonaga ni bonge la ndondo, yani bonge la mshamba yani kwa ufupi.
Dada Pili, sisi tukushukuru sana. Tunafahamu yako mengi na swala la malezi hatujaishia hapa.
Yes.
Kwa hiyo najua hautuchoki na wala kutotuchoka.
Anachokaje se?
Ehe, kwa sababu hili ni jukumu letu.
Kabisa yani.
Ehe, naamini kabisa Mama Mia pamoja na Baba Mia amepata kitu na ameelewa.
Kabisa.
Waichukue hiyo. Sasa kama bado ataona kwamba ni uzungu ama ni swala la kutaka pesa kumlea mtoto wako vizuri, sisi tunawaambia kala gabao. Asante sana, karibu sana ndani ya Mama Mia.
Nashukuru sana, nashukuru sana.